Asante. Kwa majina naitwa Abdalla Kimanywa, ni kaimu afisa afya wilaya ya Ubungo. Tupo hapa mtaa wa Mianzini, tumeweza kuhudhuria kikao cha wananchi ambacho kimefanyika leo,
Sawa. Kuna swali kidogo.
na miongoni ni mimi afisa afya, lakini nimeambatana na timu ya wataalamu wa afya kutoka ofisi ya mganga mkuu halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa kutapika na kuharisha. Changamoto hii ipo katika wilaya yetu, haswa haswa katika hii kata ya Makurumla. Kwa hiyo imetulazimu tumeweza kufika hapa kuhudhuria mkutano huu ili tuweze kuwaelimisha wananchi wa mtaa huu wa Mianzini ili waweze kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu. Kwa hiyo ugonjwa huu wa kutapika na kuharisha unasababishwa na watu kula chakula au kunywa aidha ni maji ama ni juisi ambayo imechafuka na kinyesi cha mtu ambaye tayari ana ugonjwa huu wa kuhara na kutapika. Ni njia gani ambazo wananchi wanaweza wakajikinga? Njia mojawapo ni kuweza
Labda wakati wenzangu wanaendelea, nijaribu kuelezea
kutumia choo vizuri, matumizi sahihi ya vyoo.
watu wa DAWASA. Kiukweli tumepita, labda kikao kama matatu manne kuhusiana na maji, na wamesema yale matanki
Lakini njia ya pili ni kuweza kula vyakula ambavyo ni vya moto. Lakini njia ya tatu ni kuweza kuacha tabia ya kula kula hovyo. Mtu unakuta mtu anapita barabarani amekuta mananasi, matikiti yamekatwa tokea asubuhi mpaka jioni, lakini muuzaji yule hatujui kwamba choo anakwenda wapi.
sisi DAWASA kwa sababu maji yanakatika kwa nadhani haya ni wao wenyewe,
Anaweza akaenda chooni asinawe, au ametumia maji machafu kuoshia matunda yale, ambayo maji yale yamekuwa tayari yamechafuka na vijidudu vile, na mtu unapokula yale matunda unaweza kupata ugonjwa huu.
lakini sisi kitu ambacho tunashauri sahihi kwenye visima hayo maeneo mengine, na kama tulivyosema awali, tayari hayo maeneo yameshachafuka.
Lakini kitu kingine ni maji ambayo sio salama, aidha ni ya visima, visima vifupi au visima virefu.
Kwa ili hata kama maji yatatoka kwenye tanki lako wale watakaokuwa wametoka yamejaa.
Lakini changamoto hii tunaiona ni kutokana na mvua zilizonyesha zimeleta mafuriko.
Mfano kwa sehemu tumechukua namba zao za simu,
Sasa mafuriko haya yameweza kusambaa, kuna nyumba kuta zimejaa maji na yamesambaa kwenye visima vyetu hivi.
yakishajaa
Sasa visima vile kutokana kwamba maji yale yamechanganyika na maji machafu ambayo yanatoka chooni ambayo yanapita kwenye mifereji, au kuna baadhi ya wananchi ambao wana tabia ya kufungulia vyoo wakati wa mvua, ambayo maji haya yameenda kuchafua visima vyetu na vyanzo vile sio salama.
maana yake kuwa kama vimelea mle ndani ya kama kulikuwa kuna vimelea huko ambapo mabomba hayapiti, yakikutana na ile dawa vimelea vitakuwa. Kwa hiyo hao ambao wanatumia haya maji
Sasa tunapoyatumia maji yale kwa matumizi aidha ya kuoshea vyombo na ya kupikia, tunaweza kwenda kupata magonjwa haya ya kuhara.
lakini kama na sisi wenyewe tutajizuia kuhakikisha kwamba yale mabomba yalipopita zile sehemu ambazo maji haya ya mfereji
Sasa tunatoa rai kwa wakazi wa kata hii nzima ya Makurumla, kwa sababu kuna changamoto ya baadhi ya wagonjwa ambao wametoka katika kata hii ya Makurumla, ambapo tumeona sasa tuelekeze nguvu kama timu kutoka ofisi ya mganga mkuu, tuelekeze nguvu kuja kutibu visima virefu, kutibu matanki ya maji, kwa sababu hata kama mtu ana maji ya DAWASA yanatoka mbali na mabomba yote kuna baadhi ya mabomba yamepita kwenye mifereji ya maji taka.
hatuweki au haturuhusu saidia kuzuia kuenea kwa huu ugonjwa, kwa sababu DAWASA anakuwa ametibu yale maji maji yalipotoka mpaka yafike huku, ile ambayo ameiweka kule yale mabomba yanapita kwenye mabomba mengine
Sasa unakuta bomba kama limepasuka limechanganyika na maji machafu.
machafu,
Sasa ile unakuta mpaka yanapokufikia kwenye nyumba yako, ukiyatumia tu kwa sababu maji haya ni ya DAWASA, japo waliyatibu kwenye vyanzo vyao, yanakokufikia unakuta sio salama.
yale maji
Kwa hiyo inatulazimu kama ofisi ya mganga mkuu kuweza kutembea kama timu na kuweza kubaini visima virefu pamoja na matanki tunayatia dawa ili wananchi waweze kutumia maji ambayo ni salama.
kinga DAWASA, kwa sababu naamini kesho au kesho kutwa wapo endelea vile vile shughuli zetu, kuhakikisha yale sehemu ambazo aidha kubadilisha mabomba au kuweka mafungio mengine
Lakini kitu kingine tunawapa elimu ya kuweza kula vyakula ambavyo ni vya moto, lakini pia ugonjwa huu ni wa hiari.
uchafu yale maji inaweza
Naposema ni wa hiari, ni ugonjwa ambao ni wa uchafu. Ukitaka utapata, usipotaka utopata.
waweza nini maji
Tuwe na tabia ya kuweza kunawa mikono kabla ya kula na baada ya kutoka chooni. Lakini pia kama tunataka kula matunda, tuchukue matunda tuende tukaoshe maji na maji ambayo ni masafi.
Nadhani hapo kidogo. Kuna mwingine?
Tukifanya hivyo basi tutakuwa tumeikinga jamii nzima. Lakini pia timu hii imekuja na vidonge ambavyo vya kutibu maji ya kunywa.
Sisi Chama cha Mapinduzi kwa kazi ya kufanya.
Tutavigawa leo kama kwa wananchi ambao vidonge hivi tunavigawa bure. Lakini sambamba tunataka wananchi watupatie listi ya visima ambavyo vipo katika kata nzima, kuacha tu mtaa wa Mianzini, tuvibaini na matenki, na haswa wale wanaouza maji, ili tuweze kuyatembelea yale matenki, tuweze kuyatibu ili vyanzo hivi vyote viwe salama.
Tulikutana lakini mimi sijui niliwasikia inawekwaje kwa meza, vinawekwa picha ngapi, kwenye vipi?
Kwa hiyo ni hayo ambayo yameweza kutufikisha katika kikao hichi ili kuweza kuipatia
Toeni hili somo kidogo, watu naona kama hawajaelewa hili somo.
wananchi wa mtaa wa Mianzini, tuwape elimu dhidi ya kujikinga na janga hili la kuhara na kutapisha.
Tunaomba.
Ya kwangu ni hayo.
Asante sana.
Alisema kwenye tenki, hatujui kidonge hichi kwenye labda lita 20 unaweka.
Inawezekana kwa sababu ugonjwa huu, ndugu mwandishi, nimesema ni wa hiari.
Hebu rudia tena mafanikio.
Ugonjwa huu ni wa hiari kwa sababu ukitaka utapata, usipotaka hutopata. Ukiwa msafi huwezi kupata ugonjwa huu, ukiwa mchafu utapata ugonjwa huu. Ndio maana tunatoa ari wananchi wote wa mazingira haya yawe safi na salama. Hakika Ubungo yetu, fahari yetu, hatuwezi kupata ugonjwa huu.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Chikomo John. Ni mratibu muuguzi mkuu katika manispaa ya Ubungo, na tuko hapa kwenye kata ya Makurumla, mtaa wa Mianzini, tukija kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi wa kata hii. Tumekuwa na elimu kuhusiana na magonjwa ya mlipuko hasa kuhara na kutapika, lakini jambo la pili tumekuja kuwaeleza wananchi umuhimu wa mama mjamzito kuwahi kliniki mapema, kwa sababu kumekuwa kuna tatizo, kina mama wengi wamekuwa wanachelewa kuja kliniki. Mama anakuja kliniki wiki ya mwisho kabisa ya kujifungua, ama mama anakuja kliniki wiki mbili kabla. Matokeo yake mama huyu anakuja pale anagundulika ana upungufu wa damu. Na upungufu wa damu imekuwa ni moja kati ya visababishi vya wamama wengi kupoteza maisha ama kupoteza watoto wao. Na ikiwa imeshafikia hatua za mwishoni kwa mama kuwa na damu ndogo, wamama wengi maisha yao yamekuwa hatarini. Na hata inapotakiwa kufanyiwa upasuaji hulazimika aongezewe damu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutoa wito. Mara mama tu unapogundulika kwamba wewe ni mjamzito, fika hospitali mapema ili uweze kuanza kliniki mapema kwa ajili ya afya yako na afya ya mwanao. Tumekuwa katika harakati nyingi, na kama mmesikia Mama Samia amekuwa akilipigia plomo ama amekuwa akilihamasisha sana taifa lake kwa ajili ya kuokoa uhai wa mama na mtoto. Kama mnavyofahamu, vituo vingi sana vimejengwa, vimekuwa karibu na wananchi kuhakikisha mama na mtoto wanapata huduma hii. Lakini sambamba na hilo, kumekuwa kuna vifaa vingi vyenye teknolojia ya hali ya juu kuhakikisha mama mjamzito anapimwa, mtoto akiwa tumboni anapimwa kwa ajili ya afya na uponyaji wao ili wasipoteze maisha. Harakati zimekuwa zikiendelea, lakini nasi tunaendelea kuelimisha umma. Mama mjamzito, wahi kliniki mapema uweze kutambua afya ya kwako na afya ya mwanao kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Asante.
Malezi katika mitaa yetu, kusema ukweli, kwa baadhi ya familia si mazuri. Tunayaona na sisi wenyewe tutakuwa mashahidi. Mwanafunzi anakwenda shule, anakwenda na kurudi wiki nzima, mzazi hata daftari aliangalia, ajui huyu mwanafunzi ameenda shule au hajaenda shule. Hii inachangia mtoto kupoteza maadili na kuwa katika maadili mabaya. Watoto wote wanaharibikiwa, wanakuwa kama vile kwa mama mashoga nini, wanaanzia na utoro mashuleni. Mtoto anakuwa mtoro shuleni, atakula wapi? Atapata hela matumizi wapi? Ndio matokeo yake sasa. Kule anakwenda kushinda, anampata mtu fedhuli, anamshawishi kidogo kidogo kwa ushawishi mbalimbali, hela nini nini, mpaka anaharibikiwa. Lakini ukija kuangalia chanzo kikuu cha kuharibika kwa huyu mtoto ni malezi ya mzazi, kwa sababu hayupo karibu na mtoto. Mzazi yoyote anapokuwa karibu na mtoto, anapotoka nje ya mstari, rahisi sana kumgundua. Kwa hiyo ndugu zangu, nasisitiza jambo hilo. Haya aliongea afisa ustawi wa jamii, lazima tujitahidi kuyafuatilia. Kama tulivyoambia matumizi ya dawa, tumeelekezwa taratibu zake. Na hili swala la kufuatilia watoto, lazima tuwe karibu na watoto zetu, hata kama kazi imebana, labda biashara kutokana na hali ya uchumi imekuwa ngumu, lakini hata usiku jioni unaporudi, hebu kuwa karibu na mtoto wako, muulize maswali madogo madogo, mhoji, muangalie yuko vipi. Hata akiharibikiwa unamgundua mapema na
Akaeleza juu ya swala la ulinzi na usalama, lakini tulitoa changamoto, ndugu wananchi, kwa wale waliokuwepo juu ya ukamataji holela, ukamataji wa ovyo, jinsi wenzetu walivyokuwa wanafanya, na majibu yakatoka na wakatoa na maelekezo kwamba wale shirikishi wasiwe tu, yani mkuu wa kituo pale anatakiwa ashirikiane na shirikishi wanaotoka kwenye mtaa husika ambapo kituo kipo.
Ukiona wako bize wa mtaa huu, maana kuna wa mtaa Kagera, kuna wa Kimamba, kuna wa mitaa, tuna mitaa 6, watumie hao. Sasa tuna changamoto ya kutumia sana shirikishi ambao kwanza hawamjui mtu. Wanaweza kukuta leo Zuberi umeona kavaa hivyo kwa sababu ya mkutano wa wananchi, lakini Zuberi na mimi tunapokuwa katika uraia wetu wa kawaida tunavaa kikawaida kama wananchi wetu wanavyovaa. Sasa utanijua mimi tu kwa sababu mwenyekiti. Unaweza mwingine shirikisha simjue huyu Zuberi kama mjumbe akamkamata. Kwa hiyo uzuri wa shirikishi husika huwa watambua wahalifu. Kama huyu ni mhalifu, huyu ni mhalifu. Niseme dada yangu, mwananchi mwenzangu, changamoto hii nimeipokea, na kwa kuwa tuliwaalika, yani tutaenda kuwapa mrejesho wa wananchi wa hoja waliotoa juu ya jambo hilo. Asante. Lakini kingine ameitoa hapa shangazi juu ya changamoto aliwapigia shirikishi. Niseme shirikishi wana changamoto moja. Mtaa huu ni mkubwa sana. Mmoja ulimpigia alikwambia yuko Tanga, inawezekana alikuwa ameomba ruksa, lakini yule ambaye naye alikujibu hivyo, tutakaa naye kitaalamu kuzungumza naye majibu sahihi ya kuwajibu wananchi pale wanapokuwa na shida. Lakini niseme pia shangazi, utakuwa ni shuhuda kwa shirikishi hao hao walivyomkamata akili mbili pale pale kwenye uwanja wako, na katika kikao kilichofanyika kwa sinsia moto cha wananchi, wananchi mliamaki, na aliyetoa hoja alikuwa wa kwanza kusema mwenyekiti, hawa tuwaue tu.